Karibu kwenye muktasari wa habari. Kwa majina ni vile ninavyotambulikana. Katika upande wa Mombasa, kuna mwanaume mmoja ambaye anatambulika sana na anajulikana mpaka hata na watoto, ambaye alijipata akiwa analilia kwa kaburi ambalo ilikuwa inasemekana ya kwamba ni la mama yake. Lakini tukichunguza vizuri tulikuja kupata ya kwamba kaburi hilo sio halikukuwa la mama yake. Na hapo hapo palikuwa na mwanaume mwingine ambaye pia aliweza kumsikilia huruma, akaona ya kwamba sio vizuri aliye peke yake. Ya kwamba pia yeye aliona ya kwamba akuje ampangusa machozi ama amfariji. Angalia hii video ukaone na kutizama vile ilivyoendelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin.
Piga kila maji hapo. Piga kila maji mimi mwenyewe. Piga mama maji.
Maji hapa, kichwa kwa huku.
Anza kichwa, anza kichwa.
Kichwa kwa huku. Kichwa kwa huku.
Pita, pita,
Sogeza kidogo.
Anza kichwa pia miguu hiyo. Jikaze, jikaze baba.
Hili ni kaburi la mamangu Mariam Ali, miaka 7 iliyopita. Hili kaburi. Musitafute kura kutumia makaburi. Ni mambo ya kusikitika sana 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 sana, yametuuma sana. Sonko kuja kusema hili kaburi ni la mamake. Sonko atafute kaburi la mamake, sio hili.
Silie, silie ndugu yangu, silie. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Silie ndugu yangu. Mwachie Mwenyezi Mungu.
Sikiza Sonko, danganya watu Nairobi, danganya watu Mombasa, lakini sio hapa. Usidanganye watu kwenye makaburi. Hao watu wametulia, wamelala hapo chini kwenye barzahia, wasumbua. Na Kalonzo wewe waingia kwenye urongo kama huu. Jambo la kusikitisha sana, jambo la kusikitisha sana. Na urudi hapa uombe msamaha Sonko.